Naitwa Athmani Butuka, naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati. Tulikuwa na ziara ya kamati ya Bunge ya budget kutembelea kukagua miundombinu ya umeme kwenye mradi wetu wa SGR na kuona kwa jinsi gani Wizara ya Nishati kupitia TANESCO imejiandaa katika kuhakikisha kwamba pindi watapomaliza umeme unapatikana. Kwa hiyo ziara ilianza kwa Jumatatu, tulianza kufanya ukaguzi pale Kingolowila ambao kuna substation yetu pale, tukaenda Msamvu na leo walikuja hapa Kinyerezi ambako unapoanzia umeme kutoka Kinyerezi kupeleka kwenye SGR. Kimsingi kipande kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kimekamilika kwa 100% na kile cha kutoka Morogoro kwenda Kintinku kimekamilika kwa 99%. Kwa hiyo kamati imeridhika na kazi ambayo imefanywa na TANESCO kwa usimamizi wa Wizara ya Nishati. Lakini kwa ziara hii ambayo ya Dar es Salaam walipata nafasi pia ya kutembelea Gasco ambao wasambazaji na wasambazaji wa msingi wa gesi, na wameona mipango ya TPDC na kupitia kwa kampuni yake Tanzu ya Gasco katika kuhakikisha anasambaza gesi kwa ajili ya uzalishaji. Lakini wametoa maelekezo mbalimbali ambayo tumechukua. Lakini kwa wakati huo tumepata nafasi ya kuweza kuwaeleza mipango yetu kama serikali ya kuongeza uzalishaji wa gesi kwenye visima vyetu, mitambo yetu kule Songosongo, ambayo tumesema kwamba katika muda mfupi kati ya sasa hadi April Songosongo kutafanyiwa ukarabati mkubwa na kuhakikisha gesi inaongezeka kwa maana uzalishaji kufikia futi za ujazo milioni 30 kwa Songosongo. Lakini Mnazi Bay kutafanyika na maboresho, kutachimbwa visima viwili pamoja na kufanya marekebisho mengine ambayo tunatarajia kwa pamoja itapofika Disemba 2024 kutakuwa na futi za ujazo milioni 25. Lakini katika muda mfupi huu ambao unazungumzia Disemba 2024, kisima cha Mtoria inaunganishwa na Madimba ambako pale huo mchakato ukishakamilika tutaweza kuongeza futi za ujazo wa gesi milioni 40 hadi 60. Kwa hiyo tukiwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji na hatua mbalimbali tunazozichukua, uzalishaji wa gesi unaosafirishwa kutoka Madimba na kwenda Dar es Salaam utakuwa umeongezeka sana, na viwanda ambavyo vinategemea gesi vitaweza kupata kwa kiasi kikubwa sana gesi kutoka kwa TPDC, na vile viwanda vyote vya petrochemicals na vyenyewe vitakuwa katika nafasi ya kufanya vizuri. Na bwawa letu la Nyerere litapoingia kwenye uzalishaji Januari tunatarajia litaweza kupunguza matumizi ya gesi, na ile gesi itatumika kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya viwandani.
Mimi naomba kufahamu, kuna umezungumzia masuala ya marekebisho, matengenezo hapa katika uzalishaji wa gesi ili kuongeza uzalishaji. Maboresho hayo yataathiri upatikanaji wa umeme, pengine sababu tunategemea gesi katika uzalishaji wa umeme, au kipindi hicho itakuwa?
Kiufupi, kinachofanyika hakitaathiri uzalishaji wa umeme kwa vituo vyetu sasa hivi, isipokuwa ni maboresho ambayo yana lengo kuongeza uzalishaji wa gesi katika usambazaji. Asante sana. Inatosha. Iko mipango mikubwa ambayo inaendelea sasa hivi. Shirika letu TPDC wanaendelea na hatua za kuhakikisha kwamba watumiaji mbalimbali wa viwandani na majumbani wanakuwa connected kwenye viunga mbalimbali. Tunao mpango ambao unaendelea sasa hivi wa kusambaza gesi pale kwenye Capital City Dodoma. Hiyo mipango yote kwa pamoja inaendelea.